Matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ufujaji wa fedha za umma miongoni mwa maafisa wa kaunti ya Vihiga umesababisha wakazi wa kaunti hiyo kubuni mpango ambao huenda ukasababisha kaunti ya Vihiga kuvunjiliwa mbali. Wakazi waliokasirishwa na jinsi kaunti hiyo inavyoendeshwa na walianzisha shughuli ya kukusanya saini ili kuwasilisha malalamishi kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakimtaka kuvunjilia mbali serikali ya kaunti.
Mpango huo kwa jina Hatua ya Raia wa Kaunti ya Vihiga unaongozwa na Joseph Simeka, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na aliyekuwa katibu wa kaunti Francis Ominde. Wawili hao walisema mchakato huo wa wiki moja wa kukusanya saini kuhusu azma yao unajikita katika misingi sita dhidi ya utawala wa eneo hilo. Wakiorodhesha misingi hiyo sita, Simeka na Ominde walioambatana na baadhi ya wakazi walisema wanatumia kipengele 192(1)(b) cha katiba kama suluhisho la mwisho la kukomboa kaunti hiyo. Kaunti ya Vihiga ina wapiga kura 280,000 waliosajiliwa na sheria inahitaji walalamishi kukusanya saini kutoka kwa asilimia 10 ya wapiga kura wote waliosajiliwa. Simeka alisema wameweka misingi yao na wamejiandaa vyema ili kuhakikisha wanapata saini 30,000 ambazo ni 2,000 zaidi ya idadi inayohitajika kufikia mwishoni mwa wiki. Sasa Gavana Ottichilo anakabiliwa na kesi nyingine katika Mahakama Kuu ya Kisumu inayotaka atangazwe kama mtu asiyefaa kushikilia ofisi ya umma. Serikali yake hata hivyo ilipuuzilia mbali mipango ya kuivunjilia mbali kaunti hiyo ikisema ni njama za kutatiza ajenda ya gavana huyo wa kaunti kuhusu maendeleo. Hata hivyo, usimamizi wa kaunti hiyo ulisema kesi hiyo haiwezi kwenda popote kwa kuwa waanzilishi wake ni watu wawili pekee wakilinganishwa na maelfu ya wakazi wanaoishi kaunti hiyo. Gavana huyo aliwahimiza wakazi kuwapuuzilia waanzilishi wa kesi hiyo wanaolenga kukatiza uongozi wake. Iwapo mpango huo utafanikiwa, kesi hiyo huenda ikamrejesha nyumbani Gavana Ottichilo, mawaziri wake na madiwani 38 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.